Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Karibu sasa kwenye kibao cha mbuzi, na kwenye kibao cha mbuzi leo bwana tulipata mwaliko, alikuwa na jambo lake. Lipi hilo? Karibu kwenye kibao cha mbuzi.
Nari nari.
Okay, ilikuwa ni wiki ya Stara Fashion, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, na leo ilikuwa ni tamati na tumeona tuzo mbalimbali zilizotolewa kwa mwaka huu, na mwaka huu ongezeko la tumevuka boda, tumeenda huko naambiwa, lakini kwa nini tumevuka na mengine mengi. Karibu sana, niko na founder wa Stara Fashion, anakwenda kwa jina la Bi Latifa Makau, twin sister wa Asma mwenyewe mzima.
Wa Asma.
Dadake, mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Bam bam, ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari. Stara wiki ilikuwaje?
Stara Fashion Week ilikuwa bomba zaidi ya jana.
Zaidi ya jana.
Naam.
Tuiongelee kidogo kwa mwaka huu, lipi lilikuwa ongezeko, mabadiliko ni yapi, changamoto zilikuwa ni zipi, na kipi ambacho tutaondoka nacho kwa Stara Fashion ya mwakani inshallah?
Ongezeko, tumekuwa na new faces nyingi, designer, na kikubwa zaidi tumeona vipaji. Vipawa ni vikubwa bila kuzingatia umri. Tumekuwa na watu overaged na tumekuwa na wadogo kuliko.
Ndio.
Hicho cha kwanza, lakini cha pili tumeenda kuamsha ari ya kufanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu challenge ambayo tulikuwa tunasema tunaitoa ya theme ya kila mwaka, tulikuja na Dare to Dream. Dare to Dream ni kile ambacho unakitamani, mwingine alishakata tamaa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo umeona Malkia yuko site, leo umeona watu wameenda Royal Tour.
Ndio. Ndio, nimeona.
Jana tulikuwa na manesi, tulikuwa na walinzi, tulikuwa na wapaka rangi, tulikuwa na wapishi, tulikuwa na kila sekta ambayo ina attract kwenye maisha ya mtu.
Ndio. Ndio. Safi.
Kwa hiyo imani ni kwamba kinachofanyika ni kizuri na hiki kinatupa nguvu ya kuendelea. So tutaendelea kuincubate vipaji, tutaendelea kuwa site mpaka itakapofika mwisho.
Neno la mwisho kwa wavaa stara Tanzania na dunia kwa ujumla.
Ulimwengu ni wetu sasa.
Ndio.
Hamna kurudi nyuma. We keep moving.
Ulimwengu ni wetu sasa, hakuna kurudi nyuma. We keep moving na mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa ng'ari ng'ari. Nikiwa ndani bado ya Stara Fashion Week ambako tumemalizia kilele chake hapa ndani. Hapa pembeni yangu mkono wa kulia niko na handsome boy mmoja hivi kutoka Singidani. Lakini mpaka ndani ya Stara Week, Stara Fashion, na amejinyakulia tuzo ya Best Designer of the Year. Makofi mengi kwa Pichichi Turbans ambaye ndo amenivalisha pia mimi of course, na nimenoga namna hii na mwenzangu Reytox kutoka Pichichi Turbans. Niambie Pichichi, wajisikiaje? Lakini niona kama umesheki hivi.
Mapigo ya moyo yani ti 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 ti, utasikia mtu anapiga ngumi ndani.
Nini ilikuwa nguvu ya ziada kwa mwaka huu na lengo lako lilikuwa nini katika kuhakikisha kwamba unafikia kile ulichokitarajia mpaka maanake nimeona umekuja na Royal Tour hiyo ambayo design watu wakafanya utalii, lakini najua ulikuwa na lengo. Lengo hasa lilikuwa nini mwaka huu? Ulikuwa unataka utarget nini na je, kimefanikiwa?
Yeah, of course, unajua mwaka huu ilikuwa tofauti sana na ilikuwa ngumu, game ilikuwa ngumu kwa sababu nilishachukua tuzo hii mwaka jana. Nilikuwa ni best designer katika mavazi ya Stara.
Ya mwaka jana?
Yes. Sasa competition ilikuwa kubwa. Manake mwaka huu tulikuwa na madesigner kutoka nje ya nchi pia.
Ndio.
Yes, tupata Malawi, Uganda na sehemu nyingine. Kwa hiyo of course ilikuwa ni kazi kubwa kuitetea hii tuzo.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa nikajifikiria, nikaangalia kitu gani kina trendi sasa hivi.
Nirudi nyumbani.
Nikasema nije na Royal Tour dress code. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anahamasisha sana masuala ya utalii na amethubutu na ameweza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vazi moja alikuwa amevaa ile compact na yule mzungu kwa pembeni, kama uliona ile filamu ya Royal Tour.
Ndio, ndio.
Nikasema naenda napita mule mule, naona ile nguo ya Mama Samia naenda naibadilisha naingiza kwenye jukwaa la fashion.
Ndio. Ndio.
Na ile nguo yule aliyovaa yule mzungu nitaenda kuwavalisha mamodo wangu wa kiume, lakini nitaibadilisha badilisha.
Ndio.
Kwa hiyo majaji wameguswa na ile kitu.
Hem, tuwaone mamodo kwanza, maanake wakati tunazungumzia hii Stara Fashion, tunazungumzia tuzo ya Best Designer of the Year ambayo ameitetea Pichichi na ikarudi tena Pichichi Turbans.
Twende kwa nyuma. Yeah.
Basi madesigner wake ndio kama hivi na ma handsome boy hapa.
Na ma cute cute ladies. Wengine mbona wamepungua, wako wapi? Wako hapa jamani, vipi? Tuzo mnayo hamna?
Tuzo ipo.
Tuzo mnayo hamna? Haya, piga kelele kwa pichichi yake.
Bado tunaendelea na hapa nipo na the best model of the year. Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa the best model of the year?
Kiukweli najisikia vizuri sana, na nawashukuru sana Stara Fashion kwa sababu sikutegemea kama nitaweza kupata tuzo hii. Maana yake ndio show yangu ya kwanza ya Stara Fashion kupanda, yes.
Na nani alikusaidia kupata nafasi hapa kwenye jukwaa la Stara Fashion?
Hapa ilitangazwa audition na tulikuja models wengi sana na nikafanikiwa kupita kwenye audition. Tulipita zaidi ya 20 nadhani hata 30 tulipita, yes. Lakini kwa kuna audition waliweka tangazo na models wote tukawa tumefika.
Nari nari.